Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale unapofuatilia Huduma ya Ukombozi TV, ni kusitu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare video hii iweze kuwafikia watu wengi. Mungu aendelee kukubariki wewe ambaye umechukua muda wako kutazama vipindi vyetu mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya Huduma ya Ukombozi TV. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Karibu katika kipindi maalum kabisa ambacho ni kipindi kinachokuletea yale yaliyojiri kunako Huduma ya Ukombozi katika ukumbi unaopatikana Maji ya Chai Sabato. Kumbuka tu mtazamaji kwamba tupo katika wiki ya kufufua vilivyokufa na kuhakikisha kwamba roho za mauti zinasitishwa katika familia kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Rabil akiwa alitangaza. Mtazamaji, tunafahamu kwamba jana Jumanne tulikuwa pale ukumbini, tuliona maelfu kwa maelfu ya watu wakifunguliwa, tuliona nabii wa Mungu akiweka mkono kwa kila mmoja aliyefika pale ukumbini. Kumbuka pia kesho ni Alhamisi na tutakuwepo pia pale ukumbini katika siku ya pili ya kufufua vilivyokufa na kusitisha roho ya mauti katika familia zetu. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba mimi nataka nikuletee yale matukio muhimu sana na jinsi watu walivyofunguliwa kupitia ibada ya jana. Mtazamaji, Jumanne, maelfu kwa maelfu ya watu walivyotamkiwa maneno ya kinabii na jinsi walivyovuka, jinsi walivyopokea, namna walivyofunguliwa. Lakini pia nikusihi tu kwamba kesho usikose mapema sana kuanzia majira saa 4 asubuhi. Mtazamaji, tutakuwepo pale ukumbini Maji ya Chai Sabato kuhakikisha kwamba ibada ya kesho Alhamisi ya kuhakikisha kwamba tunafufua vile vyote vilivyokufa, biashara yako, kazi yako, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya na mikono yako kikafa ama kikaenda ndivyo sivyo ambavyo ulitegemea. Mtazamaji, siku ya kesho ni siku ya pili ya kufufua vile vyote vilivyokufa. Twende ukumbini tukatazame yale yaliyojiri na ya jinsi ambavyo Mungu amemtumia nabii wake kufungua maelfu ya watu ukumbini.
Waliopanga ndoa yangu ife, lazima wafe wao, lazima wafe wao, lazima wafe wao. Waliopanga nife, waliopanga nife, lazima wafe wao, lazima wafe wao. Waliopanga nife, lazima wafe wao. Waliopanga nife, lazima wafe wao. Waliopanga familia yangu ife, lazima wafe wao. Waliopanga ndoa yangu ife, lazima wafe wao, lazima wafe wao, wafe kwa jina la Yesu aliye hai. Walioafe, afe, afe, afe kwa jina la Yesu. Aliyepanga nife, aliyepanga nife, aliyepanga nife, aliyepanga nife, aliyepanga nife, aliyepanga nife kwa njia yoyote, yeye achukuliwe kwa hiyo njia aliyonipangia, hiyo hiyo njia imchukue yeye kwa jina la Yesu. Aliyepanga nife, hiyo hiyo njia aliyoitumia, hiyo hiyo njia imchukue yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyepanga nife, aliyepanga nife, hiyo hiyo njia aliyoitumia imchukue yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyepanga nife, aliyepanga nife, hiyo hiyo njia aliyoipanga imbebe yeye, imbebe yeye, imbebe yeye, imbebe yeye, imbebe yeye, imchukue yeye kwa jina la Yesu. Naomba vaa hasira, vaa hasira, usiongee kwa sababu nabii anakuambia twende hivi, maanisha hii ni vita. Sema kwa jina la Yesu, aliyepanga nife, aliyepanga nife, afe yeye. Aliyepanga nife, aliyepanga kuniua, hicho kibao na kigeuza kimgeukie yeye. Aliyepanga kuua familia yangu, aliyepanga kuua familia yangu, afe yeye, afe yeye, afe yeye, afe yeye, afe yeye. Aliyepanga kuua familia, afe yeye, afe yeye, afe yeye, afe yeye, afe yeye, afe yeye. Aliyepanga kuniua, afe yeye, afe yeye, afe yeye. Aliyepanga mimi nife, afe yeye. Ajenda ya mauti, ajenda ya mauti, ajenda ya mauti, ajenda ya mauti. Leo, leo, leo.
Naikataa, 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 naikataa hiyo ajenda, hiyo ajenda ya mauti juu yangu leo naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hilo jina niachiliwe mahali popote nilipofukiwa, mimi na familia niachiliwe. Dhara lolote, dhara lolote la mauti kwa kutumia afya leo, leo, hayo madhara, hayo madhara nayarudisha juu ya maadui wao wenyewe.